Kaka, naomba usinibake tafadhali, utaniumiza. Naomba unisamehe. Kwa nini umeniteka? Naomba usinifanye kitu kibaya, mama yangu ananitegemea. Tafadhali naomba niache niende.
Jitulize mwanamke, mimi wala sijaja kukubaka hapa. Nimekuja hapa kwa kazi maalum. Baada ya muda nasubiri amri kutoka kwa walionituma. Nini nikufanye? Kwa hiyo inabidi utulie na usipige kelele aina yoyote ile. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, lakini sikutambui wala sikusomi. Yaani kifupi unanichanganya. Waliokutuma kina nani? Na wamekutuma kwa sababu gani? Mbona mimi sina tatizo na mtu jamani? Naishi na mama yangu, sisi ni maskini. Au wamekutuma kina baba mdogo, wanataka nyumba? Basi usinidhuru, waambie nyumba tutawaachia. Nitamwambia mama tuhame, ila usinifanye kitu kibaya.
Unakumbuka nilikwambia kitu gani? Nimekueleza acha kujipigisha kelele mpumbavu wewe. Au unataka nikubake kweli? Unataka kubakwa na kuuliza?
Samahani, sina maana hiyo. Usinifanyie hivyo kaka. Mimi usichana wangu wote sijawahi kuingiliwa na mwanaume.
Oh, unataka kuniambia wewe ni bikra? Mbona kama leo nimekutana na bahati ya mtende? Tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kukutana na binti bikra. Umenishawishi kufanya jambo.
Usinisogelee, naomba usinisogelee. Nitajiua mimi mwenyewe. Siwezi kukubali unidhalilishe utu wangu. Lakini ni nani aliyekutuma? Na mimi niko tayari kumpatia anachokitaka, lakini uniache huru. Na ukitaka kunibaka, nitajiua, nitayatoa maisha yangu.
Mjinga sana wewe. Unanitishia mimi kujiua? Hujui kama upo hapa kwa ajili ya adhabu kali sana itakayokutesa maisha yako yote. Natakiwa nikutoboe macho. Ninachokisubiri ni amri tu kutoka kwa aliyenituma. Lakini kabla ya kukutoboa macho, ni lazima nikufaidi. Siwezi kukuacha.
Deriki, mbona kama hauko sawa kwenye tako linalokujia? Nimekosea. Mbona kama hauko sawa kisaikolojia?
Nina vitu vyangu tu kichwani, haviko sawa sawa. Karibu sana.
Thank you so much mpenzi wangu. Hey. Leo mimi mbona nakosea kosea kila saa? Eti nimekuita tena mpenzi wangu. Thank you so much my best friend. Nimekuja kuwatembelea jamani, siku nyingi hatujaonana. Mama nimemkuta.
Hapana, mama bado hajarudi kwenye mizunguko yake. Hata hivyo umenikumbusha kitu. Mama alinieleza kuwa ulipotea. Nini kilitokea?
Sio nilipotea Mwego, nilikufa nimefufuka. Hey. Yaani nakwambia nimeweka historia ya kuwekwa kwenye vitabu huko. Mama yangu si aliniua mwenzako, alinitumia watu waniue. Basi wale watu walivyoniua, nilienda hadi sehemu moja mawinguni huko, kuna njia mbili. Huku wanaenda waliotenda dhambi, huku wanaenda waliotenda mema. Nakwambia basi nikawa nipo katikati na tafakari.
Zinduna, unatakiwa kuwa serious kwenye mazungumzo yako. Yaani Wewe ndio ulienda huko mawinguni ukakutana na hizo njia mbili? Hebu acha uongo bwana. Hayo ni masuala tu ya mtandaoni na nishaionaga hiyo picha. Inaonyesha mtu amekaa anaona huku kuna motoni, huku kuna mbinguni. Kwa hiyo naona mimi ni mpumbavu. Sikukuu ya wajinga bado.
We unaona mimi nakutania? Muulize mama yako, anajua kila kitu. Madam Judy alinitumia watu waniue na taarifa zilienea kila mahali kuwa nimekufa. Hadi picha yangu alitumiwa, ipo inaonekana mimi nimekufa kabisa, marehemu. Lakini nakwambia sikufa. Nimeenda huko malaika wakaniambia andika barua ya kukata rufaa. Nimeandika barua ndo nimerudishwa.
Zinduna. Ulisema unamuulizia mama, si ndivyo? Mama hayupo. Kwa hivyo kama kuna kingine chochote unaweza ukaendelea kufanya, acha mimi nikuache. Hizo simulizi zako zinanichosha. Mbona unapenda sana kuwa mtu wa utani utani wewe? Unadhani kila muda ni wa utani? Mimi nimekaa hapa na mawazo kweli kweli. Kuna vitu vinaniumiza kichwa na viwaza sina majibu yake. Haya, nikuache.
Nikwache, nikwache, nimwachie nani? Nikwache. Ai, unajua wimbo wa Konde Boy Harmonize anasema nikwache nimwachie nani? We ni wangu, mpenzi wangu wa ubani uliyenikaa rohoni. Nisikie nikwambie kitu Deriki, mimi sijamfuata mama, nimekufuata wewe. Yale maombi uliokuwa unasema unamwambia mama kuwa unateseka nafsi, nimekukubali vizuri sana. Umefanikiwa kumtia nguvuni huyo binti. Sasa basi, nataka unisikilize kwa makini. Tekeleza lile nililokutuma. Huyo binti nataka atobolewe macho. Sitaki aone katika maisha yake. Lakini pia jitahidi umharibu huo uso, asiwe mrembo wa kumvutia mtoto wangu. Kitu cha mwisho, huyo binti sitaki auawe. Narudia, sitaki auawe wala afanywe kitu chochote kibaya zaidi ya kutobolewa macho na kuharibiwa uso wake. Na kingine cha mwisho kabisa, hakikisha haubakishi ushahidi nyuma. Mahaba ya dhati yamenishukia na misilidhiki yangu, sijui nini na nini, amenifanya mauti. Oh, kuliko mahaba haya. Mambo hayo yanaenda na ujumbe safari na muziki.
Wewe Zinduna, hivi wewe umetumwa? Nakuuliza, umetumwa? Au wewe na mama mna jambo fulani hivi mnashirikiana ambalo mimi silijui? Nisikilize kwa makini. Hebu acha kunizoea kipumbavu pumbavu. Mimi na mpenzi wangu ninayempenda. Unaniongeleaje upuuzi wako nisiouelewa hapa? Unaniimbia imbia na nyimbo, nimekwambia nataka kusikiliza nyimbo mimi. Sauti yenyewe huna. Hebu niache bwana.
Dada Deki Mambeges, unataka pointi 3. Hii wewe si ulikuwa umemtuma mamako aniambie kuwa unanipenda, ulienda kulazwa hadi hospitali, si wewe? Leo hii nakuja kukukubalia na kupa ofa uwe na mtoto mzuri kama mimi, ambaye mtoto wa ndoto zako unaletea mambo yako ya kujishaua shaua. Unaona mimi nakupenda sana. Ndevu kama mkusanyiko wa nzi.
Hapa nimegundua sio sehemu salama kuendelea kukaa. Wewe binti utakuwa na matatizo ya akili. Hauko sawasawa. Mimi nimeumwa lini eti nilazwe hospitali kwa ajili yako? Afu unanichekesha sana. Mimi nina ndevu kama mkusanyiko wa nzi. Unavoliona ili o unaliona ni o la kugushgushi. Ili o original na linagharamiwa kuliko hata hizo nywele zako za kichwani na sirini. Mpumbavu mkubwa wewe.
Hii, Hiyo kali. Nywele za silini zimekujaje kujaje? Nakuuliza wewe, hizo nywele za silini zimekujaje kujaje? Unataka matusi? Unataka tutukanane? Nakwambia hapa matusi, nakwambia ndo nyumbani kwake, nakuheshimu. Sasa nisikilize, naondoka zangu. Wele wake, eti wele wake. He, Kiswahili kigumu. Ole wake, unshoboke shoboke, mara umwambie mama unanitaka.